Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo amezungumza Miss Bella, yeah, ni kuhusu Kajala. Anasema jamii ambayo imemzunguka Kajala imemchukulia mtu tofauti kinoma, yani imemdharau, amejidhalilisha kutokana na kile ambacho amekifanya. Kwanza ametembea na shemeji yake kwa Wolper ambaye ni Harmonize, lakini pia amemwonyesha mtoto mambo ambayo hakutakiwa kuonekana, alikuwa anatakiwa mwache asome kwanza ili vitu vingine aje kukutana navyo yeye kama yeye. So amemuonesha na ndio maana amemtokea puani. So ni kama amejidhalilisha hivi. Anaizungumza zaidi Miss Bella kupitia E News.
Mimi kama mzazi Kajala ni yaani naongea tena naangalia kamera. Kajala my friend, yani akili zako haziko sawa. Unajua mtoto wake ni mdogo. Alisema anataka si kusoma. Mtoto sawa amefeli, anataka labda arisiti mtihani. Lakini mama muda wote huko na mtoto wako mtandaoni. Mama kila saa unabadilisha mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume huyu, mtoto wako anaona. Mama unatembea na bwana wa rafiki yako.
Yake yupi?
Harmonize alikuwa mwanaume wa Wolper. Mimi na picha na nitawapa East Africa, tuko airport ya Arusha, tumefanya mambo yetu, tulienda Arusha mimi, Wolper, nani nani, akina Lemutu, akina nani, tumefanya kazi kule, tumelipwa vizuri, tumenini, tuna enjoy. Eti leo yule nani Kajala yuko na Wolper pale.
Sasa si alishaoa Harmonize hapo katikati na nini?
Hata kama kuoa, lakini mwisho wa siku yule nani ni rafiki yake, alafu pia wanafanya kazi pamoja, alafu pia sio issue. Haya sasa mwisho wa siku ampata nini? Ametembea na shemeji yake Harmonize. Haya ampata nini? Alafu mbaya zaidi sasa yule mtoto wa Kajala anajua kabisa kwamba huyu alikuwa mwanaume wa mama Jackie. Umeelewa vizuri? Yule mtoto tayari ameshamfundisha kwamba lazima utembee na bwana wa rafiki zako. Kwa sababu si mama yake kila siku anaenda naye. Umeelewa? Yale mambo yote ambayo mtoto anayafanya ni mama mwenyewe ndo ambaye ameyatengeneza. Na ndio maana umemuona baba wa mtoto ameongea kwa masikitiko makubwa kama mzazi, ukamsikiliza yule mzee mpaka anasema mtoto alinikataa akasema mimi sio baba yake. Kama mama Kajala alitakiwa mkataa amkanye mwanae, lakini hajamkanya. Kuna siku niliwahi kuona yule mtoto ameandika kabisa, akinipenda mama tu inatosha. Mama amkanye mtoto wake, unategemea mtoto anajifunza nini? Kwa hiyo Kajala ni mpumbavu, narudia tena. Kajala tumia akili. Wanawake wenzako tunakucheka, una akili. Kila kitu chako mtandaoni. Yaani mwisho wa siku haya umetumika na Harmonize, umpata nini?
Watu wanachoamini ni kwamba kama hivyo amempa Paula nafasi ya kupata umaarufu, hata baada ya muda atapata ubalozi kupitia hiki ambacho alimpa.
Yaani nani anatoa ubalozi kwa mtoto ambaye mtukutu toka mdogo? Hivi wao mtu uharibu brand ya watu. Watu wametengeneza makampuni yao kwa mapesa mengi, yani mchukue mtoto ambaye ni mtukutu, shuleni sifuri, maisha yake mtandaoni, afu ndo uniambia balozi kweli sifuri.
Shuleni nini?
Kama division 4 kapata 0, mimi sijawahi kupata 0 jamani. Yaani nimeshangaa unapataje 0? Yaani darasani na maana alikuwa haelewi kabisa. Yaani unaweza kupata 0 jamani? 0.
Inawezekana kwamba Kajala anatengeneza mazingira ya mtoto wake kupata umaarufu, alafu baadaye ndo ajichuni arudi pale kwenye njia sahihi ambayo inatakiwa.
I say mimi nasema huo ni upumbavu kwa sababu mtoto mwenyewe mwache basi umaarufu atafute mwenyewe. Umeelewa? Sio kama yeye ndo mwanzo wa kuzaa. Watu tumezaa lakini sio na tena tuna watoto wakali vibaya mno. Alafu hatuwafanyi hivyo. Umeelewa? Mimi siwezi kumpa mtoto wangu simu eti smartphone, mwanangu chukua hii hapa. Yaani mtoto wangu mimi atakuja kutumia smartphone, atakuwa inunua mwenyewe. Baada ya kufanya kazi au kufanya biashara atavokuwa mwenyewe mkubwa. Mimi simnunulii mtoto simu.
Sio kwamba huna uwezo huo.
Mimi wewe kichaa, mimi sina uwezo. Simu za 300,000 200,000, mimi sina 300,000 200,000 tena. Wewe ni mwehu. Jiheshimu.
Watu wanaamini kwamba huenda maisha bado.
Maisha bado kivipi?
Wanaishi kistaa wale.
Kistaa kitu gani sasa usaka?
Life ambalo Bella huna.
Nyumba yao iko wapi? Nyumba yao iko wapi?
Wanaishi kwenye apartment wale.
Sasa apartment mimi hii nyumba yangu mbaya? Au nyumba nashare na mtu hapa?
Si huna uwezo wa kwenda nini?
Nakuuliza swali, nyumba ni mbaya?
Sasa hapa pagumu.
Jibu swali. Jibu swali, sio nyumba ya kuishi stai. Hii ni
Kama ana maisha mazuri atuonyeshe nyumba yake.
atuonyeshe nyumba yake. Kama kweli maisha yake ni mazuri.
Alikuwa Dubai yule.
Sasa Dubai kitu gani? Nani ambaye hajaenda Dubai? Watu wameshaenda Dubai mara hata milioni 2. Hata tuchukulia mapassport hapa tu watu tumegonga afu hatufanyi show off za mitandaoni.
Uwezo. Inawezekana ulishia airport kuchukua mzigo na kugeuka.
Uwezo wa nini? Kutani nitoka Tanzania niende Dubai airport alafu nirudi.
Mwenzio alienda kula bata ku refresh mind.
Sasa bado niweza kula mimi yule agusi. Agusi.
Za wazungu wako wale.
Yaani agusi. Yaani agusi asogei.
Okay. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuonyesha yale ambayo anafanya wewe unaona ule sio umaarufu.
Ushamba ni mambo ya kizamani.
Okay.
Ni mambo ya kizamani. Yaani au sasa hivi unakuta timu mtu mwingine anapima sijui HIV anaenda kupost Instagram.
Yule Wema huyo.
Uchafu wewe ni mambo ya kizamani.
Yule Wema yule.
Post kama una ukimwi kaa nao huko na bwana wako na tupostia si ya nini bwana, tuonyeshe hela.
Unataka waposti nini?
Vitu vya maana vya msingi.
Kama?
Kama labda leo nyumba yangu hii hapa, role model wako aseme yes. Au leo nimenunua kiwanja changu, role model wako aseme tu tupostia si ukimwi wako. Eti mimi nimepima ukimwi, huu ni upumbavu.
Okay.
Mastaa wa Bongo wabadilishe vitu wanavyoposti.
Uchafu, alafu ni aibu, na ndio maana makampuni yamewakimbia.
Okay. Yamekimbilia wapi?
Yamekimbilia kwa watu wenye akili timamu.
Sasa ndio maana wanatafuta hizo trend ili warudi kwenye soko.
Sasa trend, kuna mtu anachukua uchafu? Kuna mtu anachukua uchafu.
Kwa hiyo cha maana ni nini ambacho unataka sasa? Kwa sababu wewe hivyo vya maana ulivyo navyo mbona hutuonyeshi?
Nikuonyesheni ili iweje?
Si ndio tujue role model wako sisi?
Sawa jamani, tulieni. Mimi mbona nimeshavionyesha vingi tu. Tina, nimeonyesha vingapi?
Bado hujavikamilisha.
Mnataka vingapi? Yaani mnataka vyote ni.
Tujue utajiri wa Bella.
Ah, sio vyote sasa mpaka
Akaunti yako inapumua kiasi gani?
Akaunti yangu hiyo ni siri yangu mimi na mpenzi wangu chumbani.
Jacqueline Wolper tunajua na biashara gani wewe?
Mimi hujui kama kuna Bella's Bar?
Ba sasa ile ba italingana kweli na nani?
Na nini?
Ba.
Italingana na nini?
Ba kweli.
Ina maana haiwezi kuweka gari yangu mafuta?
Yule si gari. Inanunua wigi la 600,000. Wewe una mnyoosho. Inapaka makeup kila siku, tumekuja hapa hata wanja una.
Sasa mimi wa kazi gani? Kwa sababu mimi nikipaka wanja mwenzangu naachika, nikipaka wanja naachika.
Ndio maarufu. Bwana wako sasa si mashabiki?
Sasa mashabiki mimi nimfaidishe shabiki ni bwana wangu ndani ya nuni?
Kwani mashabiki sisi ndo tumefanya wewe?
Samahani.
Alafu hii kwa ajili ya kipindi.
Mashabiki wasubiri nyimbo yangu, wasubiri movie, wasubiri modeling, wasubiri nini? Mambo ya mume wangu wapendi uso wangu uwe na makorokoro. Wanja mimi wa kazi gani?
Sasa hivi tunawapelekea mashabiki wako.
Naomba pelekeni huyo si Ndibele, kwani hapa nimekuja, kwani nimekuja kurelease ngoma hapa? Hapa nimekuja kunioji vitu vya kawaida, vya nyumbani, ndio maana tuko nyumbani, sija East Africa hapa.
Okay.
Hapa niko home. Kwa hiyo mashabiki zangu basi wanione leo vizuri jamani, huyu ndo Miss Bella live. Hana makorokoro, hana hata wanja.
Na sio kwamba amefulia.
Nifurie yule iweje?
Ule ukimya.
Kwani lini tena mimi nilikwambia mimi ni tajiri?
Tunakuonaga ukija huko East Africa umeng'ang'aa pamba na nini?
Sasa pamba kujipanga vipi vipo, ila lini nilisema mimi jamani ni tajiri?
Umejipanga.
Au lini nilisema mimi jamani ni maskini?
Sasa husemi kwa sababu huna, ungekuwa nazo ungetuonyesha.
Basi ni bora iwe hivyo, basi mimi sina jamani.
Sasa kwa nini unawachamba wenzio ambao wanavyo afu wanaonyesha?
Mimi nawachamba kwa sababu naona ni ujinga. Kwa nini uonyeshe vitu vya kuweka navyo mwenyewe? Eti unaenda kupiga, yani mama mtu mzima una mtoto yani ambaye kama mimi, yani mwanae mamake Paula ni kama mimi. Alafu kabisa tu tunalingana mwaka mmoja.
Mnalingana umri na Paula wewe? Yaani mnalinganaje yani?
Umri mwaka mmoja, yani Kajala si mama yetu. Alafu unaenda eti muda wote kama mtoto tena yeye anajisnap, anatembea kama misi kichi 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 ana jamani Kajala, give me a break bwana, come on bwana.
Wewe na Paula mama yenu ni nani?
Mmoja Kajala, Paula nani si Kajala mama yetu na umri.
Hayo ni matukio ya Paula yanakufanya uone unalingana naye.
Sasa kwani mimi ina maana Paula mimi yani kitu gani hatuwezi kushare mimi na yeye? Kitu gani mimi ambacho siwezi kushare na yule mtoto?
Wewe Bella leo kujilinganisha na Paula?
Mimi Kajala ni mama yangu.
Wewe umetoka pamoja na Kajala wewe.
Hata kama ni sasa kwani mbona Paula ametoka naye? Si mwanae pia. Si kama mimi tu. Shida iko wapi? Sasa
Lakini tunakujua wewe mkongwe bwana.
ukongwe gani? Ukongwe gani? Wewe unajua umri wangu?
Au kakuzidi matukio yake.
Umri wangu unaujua tena?